Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Shwari, mambo vipi?
You look so beautiful.
Thank you.
How about today?
Eh?
How about today?
Kuhusu nini?
Kuhusu Dida.
Ah, jamani, I feel good. You know, Dida is like a sister to me. Sio tu kiumri lakini pia career wise, she's a legend. Amekuwepo kwenye industry muda mrefu tangu mimi niko shule, I just hear Dida, Dida, Dida mpaka leo hii nafanya naye kazi. She's been ni mtu mzuri actually. So namfurahia kama vile nitakavyomfurahia au navyoweza kumfurahia dada yangu au ndugu yangu wa damu. Dida is like a sister to me. She's a good person as I said, na I'm happy for her.
Actually umependeza kuanzia makeup, your dress pia. Nani kafanya makeup?
Na makeup nimefanyiwa na Eddie, Eddie Makeup, makeup artist wangu wa siku zote. And nguo kama hivyo unavyoona, huyu ni specials bwana, the one and only. Yeah.
Dida amesha kukuinspire kuingia kwenye game ya utangazaji?
Of course, ukiwa ni mtu ambaye una ndoto za kuwa mtangazaji, I'm pretty much sure katika watangazaji ambao wanafanya vizuri hawawezi kuacha kukuinspire by one way or another. Dida amefanya vitu vikubwa sana na vitu vizuri sana kwenye industry ya utangazaji. We all know that. Katika kila kitu ambacho amekuwa akikigusa imekuwa ni jambo ambalo lina blow up. Unaweza ukashuhudia mwenyewe vipindi vyake ever since katika media yake ya nyuma hadi sasa hivi Wasafi Mashamsham is number one. Ikifika saa 5 redio zote zina zimwa, ni Mashamsham all the way. So obviously ameni-inspire na anaendelea kuni-inspire. Amekuwepo kwenye game karibu inafika mwaka wa 20 kasoro labda miaka 3 au 4, I think so.
Ukipata nafasi ya kumpa zawadi, ni zawadi gani special ambayo ungependa kumpa Dida siku ya leo?
Special zawadi, ndugu yetu yule naye mtu mzito bwana Dida. Zawadi inabidi uumize kichwa, ila zawadi yangu ya kwanza ni kumwombea dua na kumwombea Mungu ndoa yake iwe ni ndoa ya kheri, iwe ni ndoa ya mafanikio na ile wanasemaga till death do them apart. Yeah.
Kulikuwa na maneno mengi zaidi kwa mastaa, watu walikuwa wanachangia changia, wengine milioni 5, akina Irene Uwoya, akina Anti. Actually utakuwa ulikuwepo mmoja kati ya watu ambao ulikuwepo kwenye kamati. Je, zile pesa ambazo walikuwa wanazisema zilikuwa ni kweli walitoa au yalikuwa ni maneno tu ambayo yalikuwa yanatambaa kwenye mitandao ya kijamii?
Of course ilikuwa ni kweli, and kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, tulizunguka na kwenda kuzifuata kama Madangote, Esma, Gigy Money, Edo Kumwembe, baadhi ambao tuliwapata kwa siku ile. Sema ile swala tulifanya siku moja, lakini of course wengine waliendelea kutafutwa huku nyuma and yeah, walitoa.
Hii combination ya Wasafi kuitengeneza kama familia inakupa nguvu ya kuendelea kubaki Wasafi siku zote?
Wasafi is my family. Kwa sasa hivi hapa hivi unavyoniuliza, I don't see nowhere else to be than Wasafi. Yeah.
Tumempokea Diva hivi karibuni, neno moja kwake.
Oh, Diva! Number one. Billion dollar voice. I'm happy kumwona amejoin the winning team. Kama unavyofahamu Wasafi Media is number one. Sio tu Tanzania, East Africa, Africa generally. Kwa hivyo kumpata mwanafamilia au kuongeza mwanafamilia kama Diva ambaye tunajua ni mtangazaji bora haswa wa vipindi vya usiku, actually ni mtangazaji namba moja, hakuna kama Diva. Kwa hivyo kupata mtu ambaye yuko so talented kama yeye na kumadd kwenye familia yetu, of course unajua inaongeza kitu kikubwa and it's a blessing to us and I'm happy for her. I'm happy that she joined the team and namwambia Diva, you didn't go wrong. You didn't go wrong. You did the right choice. Yeah.
Ni number one fan wa Refresh. Tunapata story chache sana kutoka nje, tofauti sana na Bongo. What's the problem?
Oh yeah. So kama unavyojua Refresh ni saa 12 kamili mpaka 12 na nusu. We only have 30 minutes. And nyumbani comes first. Yeah. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha industry yetu Inafika mbali zaidi. I'm sure pia ni lengo lenu hata nyie kama waandishi wa habari kuhakikisha kwamba entertainment industry yetu inafika mbali zaidi. Kwa hivyo stori zetu na issue zetu matters more. Sisemi kama hizo zingine hazimatter, ndio maana tunaziweka, lakini tunajaribu kubalance kutokana na muda pia. Kwa hivyo ndio maana unaona issue za nyumbani tunazipa kipaumbele, alafu huko mambele inakuja baadaye. Yeah, lakini kutokana na muda inabidi kidogo tuweze kubalance. You never know, management ikikaa sawa inaweza ikatuongezea muda.
Congratulations.
Thank you very much.
Thank you for your time.
Thank you very much.
Enjoy.
Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.